Na mtazamaji wa KTV TZ Online katika mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda visiwani Zanzibar, ambapo leo hii mtanange ukata na shoka jioni hii ya saa 10 vijana wa taifa ya Jang'ombe watakuwa mikononi mwa Charawe, timu ambayo inaburuza mkia na imekuwa haina mwendelezo mzuri sana pia wa matokeo yake. Je, ni nini kitaweza kuchukua nafasi? Karibu tuzishuhudie kwa pamoja dakika zote 90 za mtanange huu pia. Hatimaye dakika 90 zikikamilika na kusiwe na mbabe, sare tasa ndio iliyohusika katika mtanange huu, na kwa namna ya pekee kabisa KTV TZ Online inapata fursa ya kuzungumza na kocha mkuu au la mkufunzi mkuu wa kikosi cha Charawe ambacho leo hii pia kimefurahia kweli kweli kupata sare hii ya bila kufungana na timu ya taifa ya Jang'ombe.
Kusema kweli nimefurahi na kupata sare kwa sababu timu yenye experience kama nani Taifa Jang'ombe, timu ambayo yenye washabiki wengi katika Zanzibar hii. Kwa hiyo mimi nimefurahika nalo sana na maandalizi yetu mazuri.
Na katika hili inaonekana kwa mujibu wa historia ni mara ya tatu mnakutana nao na wameshindwa pia kuchukua ushindi wanapokutana na Charawe. Kwenu nyinyi haswa hili linaleta picha gani labda?
Nataka niwaambie Charawe kama Charawe kweli Taifa Jang'ombe kwetu wanakwama sana na wataendelea kukwama. Nimesikia ratiba baada ya mechi hii mzunguko wa kwanza wa raundi ya pili tunaanza nao tena Taifa Jang'ombe. Isipokuwa wajipange sana na sio Taifa Jang'ombe. Timu zote zinakuja sasa hivi zijipange sana. Pamoja kuwa na mechi iliyopita tumepoteza, ni moja kati ya matokeo ya mchezo. Wachezaji wanaweza kuwa kamka vizuri, wachezaji lakini nasema tena, siwe kuna mtu akaibeza timu ya Charawe au Membeni City. Sasa hivi tuko sawa sana. Huu ndio mpira.
Kwa upande wake kocha mkuu wa kikosi cha taifa ya Jang'ombe ana yepi haswa ya kuelezea mashabiki na anaichukuliaje sare hii dhidi ya timu ambayo imekuwa haina mwendelezo mzuri katika ligi kuu ya kandanda visiwani Zanzibar?
Ni moja katika mechi za ligi kuu na leo ilikuwa ni mchezo wetu wa mwisho wa raundi ya mwanzo, na tulikuwa tuna tamaa na imani kubwa ya kuweza kushinda mechi, lakini ni matokeo ya mpira. Tumepata nafasi nyingi hatukuweza kuzitumia na matokeo yake tumeweza kugawana pointi.
Inasemekana eti timu yako kumkosa Bui pale katikati ndio ilikuwa shida kubwa. Hili unalizungumziaje mwalimu?
Kitu ambacho tunajaribu kukizoea kwa sababu Bui mechi kama ya 4 au ya 5 hayumo, kwa hivyo nafikiri tunaweza kujaribu kuunganisha vizuri timu, ingawa kama akiwepo yeye tunapata nguvu zaidi. Kwa hivyo hali yake inaendelea vizuri na tunategemea baada ya katikati ya mwezi huu ataanza mazoezi. Pia tumemkosa Mohamed Banka pale katikati na mechi ijayo atakuwa ameshakuwa vizuri.
Na mtazamaji wa KTV TZ Online, na kama ulivyopata kujionea pia dakika 90 zikikamilika, kusiwe na mbabe katika dimba hili la Amani, si Charawe si timu ya taifa ya Jang'ombe, shughuli ikikamilika kwa sare tasa isiyokuwa na magoli. Asante kwa kutufuatilia, shukran. Tukwambie tuendelee kusubscribe page yetu ambayo ni KTV TZ Online.